Waswahili, kuna jambo hapa tujaribu kutanabai kwa pamoja kuhusiana na madizaina wa wasanii. Diamond Platnumz huko nyuma alishawahi kuzungumza kwamba ikifika wakati fulani una pesa, lakini pia vile vile ukiwa una brand fulani inabidi uwe na mtu atakayekuwa anakudesign, uwe na designer wako. Sasa Harmonize amekuwa na designer this time, amejibu mapigo. Hebu tusikize kidogo kile alichokuwa kizungumza Diamond huko nyuma, alafu tarudi hapa kutanabai kuhusiana na umuhimu wa kuwa na designer.
Bado bwana mdogo. Yaani kuna umri ukifika, alafu kuna pesa ukiwa nayo. Kuna level ukifika, unakuwa unaanza ku afford stylist. Baki unatakiwa umlipe kwa hotelini yale. Unajua ma stylist anataka kujiachia A class.
A class.
It's a full business. Watu wa hivyo hao. Unajua fika pale ajiachie nini, akifika atoke na maklabu na akatengeneza connection.
Exactly.
Nakupata akifika anataka afanye shopping.
Oh boy, you know that.
Tunafahamu kwamba Diamond stylist wake ama mtu ambaye huwa anamdesign anaitwa Noeli. Huyo ambaye mnamuona yuko pembeni yake hapo akitoa sauti ya kumsapoti kwamba Diamond is true anachokiongea. Lakini sasa hivi karibuni, siku kadhaa zimepita nyuma, tumemuona na Harmonize naye akiwa ana stylist wake, yani mtu ambaye anamdesign mavazi ya kuvaa na muonekano, yani the looking. Tunajua mambo ya kudress, mambo ya zile dress code, mambo ya nini wanasema wenyewe, dripping, drip check. Sasa hili jambo jamani, nimesema tudiscuss kuhusiana na hawa ambao wanawadesign wasanii wetu, the way ambavyo walivyo kwa kweli. Najiuliza swali kwamba ni lazima stylist awe mwanamume fulani ambaye ana hulka alsilka fulani. Nimemuona stylist wa Harmonize the way ambavyo amedress hapo, amevaa dela fulani, si ndo dela lile, sijui ni nini. Kiukweli linaniaiza hili jambo. Mimi nikasema hili jambo niwaleteeni Waswahili wenzangu ili mradi tupate kujiuliza, kwani madesigner ni lazima wawe watu wa namna hii? Ama wengine sio madesigner wazuri? Ndio swali ambalo najiuliza. Hebu Waswahili wenzangu tu comment hapo chini, ma stylist wa wasanii wakubwa A-list ni lazima wawe wa namna hii ambayo tunawaona hapo hapo kama mnavyowaona jamani. Ili jambo limeniaiza kwa kweli, nimeamua nilete kwenu. Manake siku kadhaa mbele ama wakati mwingine tutastaajabu, labda pengine tutaona star mwingine atajitokeza naye atataka kuwa na designer wake, lakini pengine tutawaona stylist huyu atakuwa kama hawa. Jamani, kommentini hapo chini.